Ukiambiwa katika tiba ya asili ina maajabu na mambo mazito, basi jua kweli kuna mambo mazito. Na usiseme kwamba mimi nimemaliza uganga, sema bado sijaumaliza uganga. Tunayoiona hapa hii ni sukari tunayekorogea katika chai, tunaiweka katika uji, wanaweka kwenye maandazi, wanaweka sehemu nyingi nyingi. Sukari, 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 sukari. Nimejiita mara kibao. Sukari ina miujiza mikubwa sana katika maisha yetu. Ni mvuto mkubwa sana katika maisha yetu. Leo nitakufundisha jinsi ya kuitumia sukari katika mvuto wa mapenzi. Nitakufundisha jinsi ya kuitumia sukari kwenye mvuto wa mapenzi. Endapo una mwanamke unamtaka au kweni kwako hawakutaki, kuna mtu unampenda lakini hakuelewi, kitu chochote chenye sukari, sio lazima iwe sukari tu, lakini kama mtu huyo anapokea zawadi zako, nenda kachukue mnamata, kachukue mnamata, nenda kachukue mlipu, nenda kachukue mlipu, nenda kachukue mwekela, nenda kachukue mwekela, na nenda kachukue dawa inayoitwa machema. Dawa inayoitwa machema. Changanya zote kwa pamoja hivi, zisage unga wake uwe laini sana, alafu nenda kachanganye katika sukari au kitu chochote chenye sukari, mfano kama ndizi, juisi na kadhalika, au tende, lakini kitu chochote ambacho chenye sukari, yani kitamu kwelikweli kupita kiasi. Hata mua ule unaichukua ile unaiweka katika maji, alafu unachukua sindano unachoma, unachomea kwenye mua. Atapokwenda kula huyo atakupenda kama mwenda wazimu. Hiyo kwenye mapenzi. Lakini sasa kutumia sukari kumchoma kwa kumwita mpenzi aliyekuwa mbali, kutumia sukari kuichoma kumwita mpenzi aliyekuwa mbali. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe hapo uweze kupata update ya masomo mbalimbali, kwa sababu sasa kila siku utakuwa unapata masomo kwa siku, hata masomo matatu. Na mimi the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti, huwa sikaukiwi na masomo. Nilikaa kwa muda kimya kwa sababu tu nilikuwa na sababu zangu, lakini hivi sasa masomo mtaendelea kuyapata mengi kabisa. Kwa hiyo naomba uweze kusubscribe, ulike, comment na kushare, lakini ni follow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Habo au Mchawi 88. Lakini kule like nitafute Kapilima Wizard, TikTok nitafute MBUI CHAWAGI, Facebook nitafute kama Maarifa Yangu au Dr. Kapilima au Siri ya Mitishamba, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Bingwa wa Mitishamba. Facebook utanipata. Lakini kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619 na 0656 43 59 59, 0656 43 59 59. Hizo namba utanipata WhatsApp na kawaida. Njoo jiunge katika grupu langu WhatsApp kwa kuendelea kupata masomo mbalimbali ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Lakini pia karibuni ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa rami kwa ajili ya tiba na ushauri. Lakini Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa za asili. Utakwenda kupata dawa za jumla na rejareja, dawa mbalimbali. Kwa hiyo nawakaribisheni waganga, mje mchukue dawa original, sio zenye kubahatisha. Ni dawa ambazo mimi mwenyewe nazitumia kwenye kazi zangu. Basi ukitaka kumvuta mpenzi wako kwa kutumia asali, unatakiwa ufanye nini? Tafuta dawa inayoitwa mapapuo, mapapuo au mwita bahari. Mwita bahari. Tafuta dawa inayoitwa mpapatiko. Tafuta dawa inayoitwa mpapatiko. Tafuta dawa inayoitwa kananamba. Tafuta dawa inayoitwa ruduta na kalilalila na mliliwa. Changanya na sukari, utakuwa unachoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku kadhaa. Aliyekuwa mbali atavutika na atakuja. Karibuni katika ofisi zetu kupata dawa. Buffalo, dawa ya nguvu za kiume. Seven Angel ni dawa ya mvuto. Zote hizi zinapatikana dukani kwetu. Dawa ya pumu, dawa ya presha ya macho, dawa ya kisukari, ya tezi dume, matatizo ya nguvu za kiume, vidonda vya tumbo Na dawa mbalimbali zinapatikana. Nitafute kwenye mitandao yangu ya kijamii, nipigie simu, lakini.